Shame on you. Kama kuna tabia kama hiyo ishindwe. Tena rudia, sema ishindwe. Yes, kwa hivyo tukue na nidhamu. Wakati wa neno ni wakati wa neno, sio wa kutangatanga kwenda nje rudi, kwenda kaa chini, ubarikiwe, usikie neno na utaona tu yale Mungu ataweza kukufanyia. Kama ni choo unataka kwenda, kuna watu wapende kusaidiwa, unapenda ujisaidie mwenyewe, enda tu huko juu. Uende tu huko juu, kuna nini, unapanda ngazi na unajisaidia na unarudi. Huko nje tuko na watu ambao wanalinda. Kuna watu ambao wanaangalia magari, labda mtu mmoja mbili wako huko nje. Kwa hivyo sote tusivamie nje please. Haleluya. Kwa hivyo ninataka nihesabu moja mpaka tatu tukaweze kupiga makofi mazuri tunapokaribisha mwalimu ama mhubiri wetu. Moja, mbili, tatu, vigelegele kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Karibu sana dada Vincent. Naomba tumpatieni mama microphone please, tafadhali. Na pia tena Sharon Kalimani.
Bwana asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Are you excited to be here tonight?
Mna furaha kuwa mahali hapa usiku wa leo?
Are you happy to be here tonight?
Mna furaha kuwa mahali hapa usiku wa leo?
Wacha tu worship wimbo moja.
Amen.
Nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana maishani mwangu. Nipe nguvu ya kushinda majaribu, Yesu, nakuhitaji Bwana.
Maishani mwangu
Tusimame, let us just stand up as we worship the Lord.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo ni makuu mno. Fadhili zako ni za milele, haufananishwi na chochote. Wewe uliye mwanzo tena ni mwisho, unastahili Yesu, unastahili Yesu kuabudiwa. Mfalme unastahili Bwana, unastahili Yesu kuinuliwa. Bwana unastahili Bwana, unastahili Yesu kuabudiwa. Oh. Imba tena. Baba, imba namna. Oh Yesu, yeah. Oh Bwana, oh Bwana.
Bwana asifiwe. Kweli Mungu anastahili kwa maisha yenu? Is God deserving in your lives? Anastahili kweli? Wacha tuimbe kama watu wanajua kweli Mungu anastahili kwa maisha yao.
Amen.
Because tukiangalia umbali tumetoka na mahali tumefika, hakika kama sio mkono wa Mungu tungekuwa wapi? Mwimbaji akaimba, ningeitwa nani kama sio wewe Mungu? Ningefanya nini kama sio wewe, kama sio mkono wako juu ya maisha yangu? Now let us sing like people who know that it is God this far. Amen. It is God this far. Amen. Let us sing one more time.
Niambie utakalo Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu, oh Yesu, na kuhitaji oh Bwana maishani mwangu, nipe, nipe Bwana, oh Bwana, Yesu, nipe nguvu,
Umbali huu ambapo tumefika,
It has taken the hand of God.
imegharimu mkono wa Mungu.
For me to see you standing here tonight,
Ili mimi kuona mmesimama hapo usiku wa leo,
you have denied yourself sleep
mmejikana ile usingizi ili mkuje mtafute uso wake.
to come and seek his face. You cannot go back the same way you came.
Hauwezi enda jinsi ulivyo.
Hallelujah.
Amen.
I'm not the one preaching tonight, but nitawa-encourage, tutaencourageana kidogo.
Yes.
I honor the grace upon this house.
Naheshimu mafuta ya nyumba hii.
Let us appreciate our Father in the Lord.
Wacha tukampongeze baba wetu wa kiroho Pastor Moses Blessed.
Hallelujah. Let us appreciate God.
Wacha tukampongeze Mungu.
Amen.
Amen.
Let us appreciate ourselves for coming in the house of the Lord.
Tukajipongeze kuja mahali hapa katika nyumba ya Bwana.
You can have your seat for 1 minute.
Unaweza mkaketi kwa dakika moja.
As I said, I'm not the one preaching tonight.
Jinsi nilivyosema, si mimi naenda kuhubiri usiku wa leo.
Since Pastor Sarah is preparing herself, let's appreciate Pastor Sarah.
Mchungaji Sara anajitayarisha mwenyewe. Wacha tukampongeze Sara.
The Lord is here.
Mungu yuko mahali hapa.
His presence is mighty in this place tonight.
Uwepo wake una nguvu na umejaa mahali hapa.
The Bible says in the book of 2 Corinthians 3:17.
Biblia inasema kitabu cha Wakorintho wa pili 3.
2 Corinthians 3:17.
Wakorintho wa pili 3:17.
Now the Lord is the Spirit.
Yes.
Amen.
Amen.
The Lord is the Spirit. And where the Spirit of the Lord is, there is liberty.
Amen.
Do you love that word?
Naipenda hilo neno.
There are many spirits.
Kuna maroho mingi.
Many, many spirits.
Kuna maroho mengi.
But the Lord is the Spirit.
Lakini Mungu ni huyo roho.
And the Bible continues to say,
Na Biblia inaendelea na kusema,
where the Spirit of the Lord is, there is liberty.
mahali ambapo roho wa Mungu wako kuna udokezo.
You are here tonight.
Mko hapa siku ya usiku wa leo.
The Lord is here tonight.
Mungu yuko hapo usiku wa leo.
And there is liberty.
Na kuna ule udokezo wa Mungu hapa.
There is freedom.
Kuna ile uhuru,
There is deliverance.
kuna ukombozi, kuna uponyaji.
There is healing. Because where the Spirit of the Lord is,
Kwa sababu mahali ambapo roho wa Mungu yuko,
there is liberty.
kuna ile udokezo fulani hapo.
I love that word.
Ninaipenda hilo neno.
I love that word.
Ninapenda hilo neno.
I want to thank God for this far,
Nataka kumshukuru Mungu kwa umbali huu,
for the increase that we are witnessing tonight.
kwa idadi ya kuongezeka ambayo tunayo usiku wa leo.
Let's appreciate our visitors one more time.
Wacha tukawapongeze wageni wetu mara ya pili.
You know, God wants us to be grateful.
Mungu anataka sisi tuwe watu wa shukrani.
He wants us to show gratitude.
Anataka sisi tumuonyeshe ile roho ya shukrani.
We've been praying all the time for increase.
Tumekuwa tukiomba wakati wote kwa idadi kuongezeka.
See what the Lord has done in our midst.
Angalieni jinsi Mungu alivyofanya kwa huduma yetu.
See what the Lord has done.
Angalieni jinsi Mungu alivyofanya.
And now to all our visitors,
Na kwa wageni wetu wote,
our Sunday service begins at 8:30
ibada yetu ya Jumapili inaanza saa 2:30 hadi saa 7 kamili.
up to 1 o'clock. I welcome each one of you here so that we experience the power of God together.
Ninawakaribisha nyinyi nyote mahali hapa ili mkatajiribie ile nguvu ya Mungu mahali hapa.
I started by saying the Lord is in this place.
Nilianza kwa kusema Mungu yuko mahali hapa.
We worship the one true God.
Tunamwabudu yule Mungu mmoja wa kweli.
And tonight His presence is mighty in this place.
Na usiku wa leo uwepo wake una nguvu mahali hapa.
Amen.
Amen.
So I welcome each and every one of you
Nataka kuwakaribisha nyinyi wote mahali hapa
for our Sunday service so that we witness the power of God together.
kwa ibada yetu za Jumapili ili mkashuhudie ile nguvu ya Mungu mahali hapa pamoja.
Amen.
Amen.
Yes, so that we witness the power of God together.
Ili tukashuhudie nguvu ya Mungu sote pamoja.
I will just talk about humility for a minute as she prepares herself.
Nitaongelelea kuhusu unyenyekevu kama anavyotayarisha mwenyewe.
Proverbs 22:4.
Mithali 22:4.
Proverbs 22:4.
Mithali 22:4.
By humility and the fear of the Lord. It's talking about, my part is the humility part. Amen?
Amen.
Amen?
You coming to this place tonight,
Kwa nyinyi kuja mahali hapo usiku wa leo
it shows that you are humble.
inaonyesha kuwa mna unyenyekevu.
You have humbled yourself before the Lord, and the Bible says he will lift you up,
Umenyenyekea mbele za Mungu, na Biblia inasema atakuinua,
because God does not like the proud.
kwa sababu Mungu hapendi wale wenye kiburi.
Denying yourself sleep to come before the Lord,
Unajua ile kukataa ile usingizi ili ukuje mahali hapa kwa Mungu ili kuitafuta uso wake kwa maombi inaonyesha unyenyekevu.
to seek his face in prayer, it shows a lot of humility.
Nayo
You come before him to rearrange things.
unakuja mbele yako kuweka mikakati,
You come before him to direct things.
unakuja ili aweze kuelekezea kitu fulani,
You come before him to do that which only prayer can do.
unakuja mbele zake ili kufanya yale mambo ambayo maombi tu ndio inaweza kufanya.
And the Lord said, I sought for a man to stand in the gap
Na Biblia ilisema nilimtafuta mtu atakayesimama katika pengo
so that I will not destroy the home.
ili nisiangamize nchi.
The book of Ezekiel.
Kitabu cha Ezekieli.
And now today you are that man.
Na sasa usiku wa leo ni wewe, wewe ndio huyo mtu.
You have come here before the Lord.
Umekuja hapa mbele za Mungu,
You have said, I'm not sleeping tonight.
umesema sitalala usiku wa leo, nimekuja kutafuta uso wa Mungu.
I have come to seek the face of the Lord. The Bible says no one ever came to God
Biblia inasema hakuna mtu asiyekuja mbele za Mungu na akarudi jinsi alivyo.
and went back the same way they came. Amen.
Amen.
If our earthly fathers know how to gift us,
Kama Mungu anajua jinsi ya kutuzawadi, yule Mungu wetu, yule baba zetu wa ardhi wenye tunakaa nao hapa, wanajua jinsi ya kutuzawadi.
our earthly fathers, mababa wetu wa hapa, they know how to gift us. How much more our heavenly Father?
Na je, baba yetu wa mbinguni
We cannot seek his face and go back the same way we came.
hatuwezi kutafuta uso wake na tukaenda jinsi tulivyo?
Tonight we are going to experience the power of God
Usiku wa leo tunaenda kutajiribia nguvu za Mungu,
because we have come broken before him.
kwa sababu tumekuja tukimwagika mbele zake,
We have come broken before him.
tumekuja tukimwagika mbele zake, na tutaona usiku wa leo.
We will experience him tonight. I want to urge us to be very sensitive to the Spirit of the Lord tonight.
Nataka kuomba tuwe makini sana kwa Roho wa Mungu usiku wa leo.
Our Father is not here, but he is not here and is here.
Baba yetu wa kiroho yuko mahali hapa, hayuko hapa lakini yuko hapa.
I hope you understand what I'm saying.
Na natumaini unasikia.
He is not here, but he's here.
Hayuko hapa lakini yako hapa.
Mumeelewa vile nimesema? He is not here, but he's here.
Hayuko hapa lakini yuko hapa.
Wherever he is, he's seeing all of us here.
Mahali ambapo yuko anatuona sisi wote mahali hapa.
He's interceding for all of us here.
Anafanya maombezi kwa sisi wote mahali hapa.
And so we know that God is going to do mighty things in our midst tonight.
Na tunajua Mungu anaenda kufanya mambo makubwa kati yetu mahali hapa.
Just believe that as you come before God with your needs,
Amini tunapokuja mbele za Mungu na mahitaji yako.
the Bible says as we persist in prayer,
Biblia inasema tusiwe na udhaifu katika maombi.
as we persist in prayer,
Jinsi tunavyotia nguvu zaidi katika maombi,
as we come before him with that need,
tunapokuja mbele zake na mahitaji yetu.
he is not man to lie.
Yeye si mtu wa danganya, hawezi danganya.
He can never lie. He says all those who seek him will find him.
Anasema wote ambao wanamtafuta watampata,
All those who knock the door, he will open the door.
wale wabishao nao watawafungulia.
So tonight we are here because he said, I sought for a man that I may not destroy the home.
Usiku wa leo tuko mahali hapa kwa sababu anasema nilimtafuta mtu ili nisiangamize lile boma.
And because you have hearkened to that word,
Na kwa sababu umesikia hilo neno,
tonight the Lord is going to do that which you desire.
usiku wa leo Mungu anaenda kufanya yale yote ambayo unatamani.
Amen.
Amen.
The Lord is going to do that which you desire.
Mungu anaenda kufanya ile tamanio la moyo wako.
So, worship team, come and give us one number as Pastor Sarah is coming to preach for us,
Wanakuabudu, tukuje tukapeane wimbo moja kama mtumishara na
so that we enter into more prayers.
ili tukaingie kwa maombi zaidi.
Haleluya. Naomba tu kila mmoja tuweze kuinuka. Tunaenda kumwabudu huyu Yesu. Ana uwezo na mamlaka, hakuna linalomshinda. Alika tu Mungu ndani ya roho yako, ambia Mungu akafungue mawazo yako, akaondoe mawazo machafu ndani
Hallelujah.
In the name of Jesus.
mwako, ili uweze ukasikia neno la Mungu usiku wa leo, neno ambalo litakujenga usiku wa leo, neno ambalo linaenda kukuinua usiku wa leo, neno ambalo linaenda kubadilisha maisha yako usiku wa leo. Jiwasilishe kwa Mungu jioni ya leo, mwambie tu Yesu, ninakuhitaji, ukasafishe mawazo yangu, ukasafishe akili yangu. Asante Yesu, Yesu.
Jesus prayed. Amen. So when we are praying,